Hapa tuko kwa Ras Kajoy. Kama unavyoona, kamera, yes.
Assalamu alaikum.
Hizi nguo za kwako Ras Kajoy?
Ya, kila kitu changu Maalim Seif, kila kitu cha kwangu Maalim Seif.
Hapa ndipo anapolala Ras Kajoy. Dirisha kama unavyoona ile pale mlango.
Kila kitu changu Maalim Seif, hamna cha kudanganya wala kuficha.
Umeona hili hapa geto lake hili,
Hakuna cha kuficha Maalim Seif.
hamna chochote. Kama unavyoona hivi inavyokuwa.
Kila kitu changu Maalim Seif bwana.
Hili ndio geto la Dr.
Mani Kajole.
Mani Kajole.
Hakuna cha kuficha yani. Hamna kitu cha kuficha Maalim Seif brother yangu sio.
Sio kwanza hii.
Hakuna cha kuficha brother.
Huku ndio anapokaa Kajole. Sema tumekuja muda mbaya.
Muda tofauti sio.
Muda tofauti. Hapa ndipo anapolala.
Kila unapokaa Mani Kajole
Hapa ndipo anapolala Kajole. Kama unavyoona hana kitanda, hana godoro.
hakuna chochote nani.
Kama unavyoona hapo neti ndio kama hivyo alikadhalika.
Hii nati haina neno, tunakunjua tu tunalala, lakini ndio kama hivyo Maalim Seif.
Yeah. Haya, wadau wanasema do, huyu bro anahitaji msaada. Aise jamani, Maalim Seif inabidi tufanye ziara nyingine mapema kabla ya giza. Okay, sawa. Itakuwa ni vizuri pia tukifanya mapema kabla ya giza, lakini inaonyesha kiufupi hapa ndipo anapoishi Ras Kajoy ambaye ni ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki yetu, na huu ndo mlango wake wa kuingia ghetto.
Brother. Yeah, Manisefu. Yani hapa ndo this is the door to get in, man.
Huu ndo mlango
Yeah, this is the door of the iron. And this is the door, my brothers. When you see this, don't wonder about this.
Yeah.
This is the life we have in Tanzania, and we're living in Msisili. They call it Sogodo. We live in Sogodo area, yeah.
Sogodo sio? Yeah, jamani inasikitisha.
You see, just like the way it is, man.
Itabidi nije siku moja nifanye rekodi nzuri pia ya hapa nyumbani, pia tufanye rekodi nzuri ya hapa nyumbani, lakini haya mazingira si ya kuishi binadamu.
You can see Maalim Seif, when the raining coming, water.
Sio maisha ya kuishi binadamu pia.
You see Maalim Seif, when the raining coming, water until here.
Yes. Water.
Here the water has been here.
Wow.
Yeah. So you wonder about that.
Mafuriko.
There is no meaning about that.
Sasa Ras Kajoy, ile juzi uliniambia nikutumie pesa ya kulipa kodi chumba, ndo
Yeah, we paid 500, 5 shillings a day.
kwa nilivyokutumia hela kulipa chumba ndo umelipa hapo, sio?
Shilingi 500 kwa siku. Unafikiria vipi unaishi? Unalipa jero.
Sasa je,
We'll be there. There is no worry about that.
ya?
Mr. Seif, yeah, I will be there.
Maana chumba kina kila kitu unajua.
Nitakuwepo pale. Haina sababu ya kusema niwepo sehemu ambayo iko tofauti. 500 a day, 500 shillings a day.
Jamani tu, hii ni sehemu ambayo Ras Kajoy pia anapoishi ni ghetto. Hizi nguo zake, kabati ndo kama unavyoona, kabati ni kamba, kabati ni kamba.
Ni kamba ya kuning'inizia.
Wadau, kama mnavyoona, mnapenda stori zake, mnacheka, mna enjoy, mna oh my gosh, yani vitu vyote mnavyoenjoy, lakini ndugu yetu anapolala si sehemu salama kabisa kabisa, ni sehemu hatarishi. Hata mimi ukiniambia nije nilale, astaghfirullah, kusema kweli, Ras Kajoy,
Ni ukweli kamili huo.
sehemu anapoishi sio sehemu salama, lakini inshallah I promise nitakuja mchana kuja kufanya kipindi hapa nyumbani. Next kama siku mbili tatu hivi inshallah nitakuja kufanya hapa, maana mvua yote jua lote la kwake mwenyewe kama mnavyoona, japo sisomi comment zenu, lakini mnaona maisha ambayo anaishi Ras Kajoy. Ras Kajoy, kai kidogo hapa anapoishi Ras Kajoy, chumba ndo kama hivi unavyoviona.
You see on top, everything is all fuck up, man.
Ona hii mvua je, usinini utanidondoshea ndugu yangu.
You can see all the fuck up, man. We're living fuck up all over.
Umeona hivi hivi, je mvua ikija na itamnyeshea vipi hapa ndugu yetu Ras Kajoy? Maisha kama haya.
So we're living for the time of the sun. When the raining comes, you never be here running away from here. When the raining is fall down on the earth.
Just I'm running away.
Kwa leo nimepafahamu kwa Raska Joy pia, lakini next nitakuja kuna mapema kwa ajili ya kuja kufanya kipindi hapa nyumbani kwake pia kwa Raska Joy.
Inshallah, inshallah.
Make muda umetaradad, umekwenda.
Umekwenda muda.
Inasikitika sana, inasikitisha sana pia. Anakwambia Yusko Ibrahim anakwambia da, hiyo sehemu sio salama kwa maisha ya mwanadamu.
Ansefu, unafanya mambo yako alafu utakuja kusoma siku nyingine waonyeshe tu.
Kweli kweli maisha sio mazuri hapa Raska Joy. Niwekee hapa, naomba hii nini taa, sorry, sema ndio inakuwa utashindwa kuonesha.
Niweke hapo uone mbele eh?
Hivi nitafanya hivi, nitajitahidi kufanya hivi. Umeona? Huyu mwingine anakwambia
Oh, Manisefu utasoma siku nyingine Manisefu.
anasema Raska Joy, milioni 1 utaweza, milioni 1 tunaweza kupata uwanja kama utachangia, kisha kutengeza chumba kimoja. Ni
Manisefu angalia.
watu wanataka kujengea japo chumba kimoja.
Manisefu angalia, angalia tu Manisefu, wala hamna haja ya kuongelea na wewe, angalia Manisefu.
Watu wanakutumia message hapa, sema mimi sasa macho yangu kidogo usiku na hii na hii aisee, pole sana kaka, pole sana kaka yetu,
Muda utakuja kupata mbele, utakuja kupata mbele Manisefu. One love tu Manisefu.
anastahili kuchangiwa. Ya, anastahili kuchangiwa.
Manisefu utapata mbele, so this is the way I living, yeah.
Ya, tuko na Raska Joy hapa, ndio sehemu ambapo anapoishi. Ningependa ningetoka live ili nipate kumulika na hii simu nyingine, kwa sababu hii simu nyingine haipati kuona vizuri. Lakini next week tutakuja tutafanya tena pia kipindi hicho, lakini ndio nataka niwaoneshe.
Takuwepo tena hapa.
Raska Joy, njoo njoo. Ndio. Nataka nionyeshe pia mazingira ya hapa. Maji yanakuwa yanajaa kwenye hiki chumba.
Yani, this is the line, you know, myself.
Yanajaa kwenye hiki chumba.
You can see this is the line of the water.
Yeah. Hiki ndio chumba ambacho anacholala Raska Joy.
Yeah.
Huu ni mlango.
And water, even here, this is the line of water.
Inasikitisha sana jamani, inasikitisha sana wadau.
The line of water.
Ndugu yetu kama huyu Raska Joy, maisha aliyopita ni magumu na bado anaishi maisha magumu pia.
This is the line of water, my brother. This is the line of water.
Inasikitisha sana wallahi, inasikitisha sana wallahi, inasikitisha sana.
You can see even this.
Tujitahidi kama tuna uwezo basi wa kumsaidia ndugu yetu Raska Joy, basi tuweze kumsaidia.
This is the right things is the line of water, my brother. Yeah.
Shika hii Raska Joy taa. Hii taa yenyewe umenipa ndogo. Na hapa hatuna umeme hapa.
Yaani hamna umeme. Na kila siku tunawapa jero. Kila siku jero unatoa.
Lakini mwanangu chumba chako kizuri, yani kwamba jelo chumba lote hili mwanangu kwa jelo. Raska Joy.
Aje masiara Manisefu. Now you can see this is the line.
Wallahi. Ni bonge la space, lakini ni bonge la space, yani bonge la space wallahi.
This is the line of water. This is the line of water.
Lakini ndio hivyo hakuna nini.
This is the line water. Nothing, nothing you can get here.
Yani dirisha mwanangu, hey, mwanangu hivi ndo unapoweka viatu hapo mwanangu.
Yeah, on top there. According to the rain coming all around there, there is water. So I must put it on top. Everything I must put on top there.
La.
Everything is on top, man. You can see even the clothes. Why I'm put there on top like this. According to the water myself.
Yeah.
That's why I put on top like this. The water coming around here, man, my knees.
Jamani, mlioguswa na Raska Joy, hiki ndio chumba na chumba choishi Raska Joy.
Yeah. You can see myself.
Hakina dirisha kama unavyoona, hili nisema dirisha.
Yeah, myself. You can see around, all around.
Salamu alaikum. Mambo vipi jamani?
You can see myself all around, my brothers.
Hiyo namba nani?
Which one?
Hiyo hiyo.
This is the someone who was living here a long time ago.
Long time. Oh, Raska Joy anapenda kusoma vitabu jamani.
Yeah. Yeah, yes, my brothers. You can see, my brother, there's a book from long time. They say, in the God's name, this is the Catholic story.
Yeah, okay.
Yeah, from that time, how the Catholic story kill one another in Italy.
Nimeweka chini hapo. Hii ndio sehemu anapolala Raska Joy.
Yeah, brother.
Hii sehemu ndio anapolala Raska Joy. Na unavyoona hivi hakuna godoro.
Just like that, my brother. So,
Hakuna godoro. Kama unavyoona hivi. Hii ndio geto la Raska Joy jamani.
that's the way we live in, man.
Lakini tutakuja kuchukua video vizuri mchana insha Allah.
Inshallah, when Allah give us the time to do it.
Lakini kwamba muone sehemu ambayo anapoishi Raska Joy sio sehemu salama pia jamani.
Inshallah, inshallah.
Japo tumechelewa kuja kwa ajili ya kurekodi, lakini ilikuwa nia yetu turekodi. Habari ni jamani, mwazima, mnaishi vipi na jamaa yetu Raska Joy jamani? Mashallah, madada zangu wazuri. Basi mtufuatilie YouTube, tuna channel yetu ya YouTube, tunasaidia tu kama hawa ambao wanaopita uraibu, kutupa story ambao maisha walioishi na tunawasaidia pia. Huwa tukipata watu ambao wafadhili tunaweza tukanunulia pikipiki au tukanunulia chochote ambacho anachokihitaji yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio tuko hapa na Raska Joy kuonesha watu ambao maisha ambao wanaishi, kwa sababu wao hapa tunaongea na watu kutoka nchi takriban 50 kutoka duniani.
Madada zangu tunaishi nao peace and love Manisefu sio.
Kwa hiyo mnampenda
Tunaishi na dada zetu fresh Manisefu sio.
au sio?
There is no problem with my sister. All there's my sister, my aunt, all of them.
Hapa niko dirishani, hapa niko dirishani. Nimesimama nikaa nazungumza na madada hapo nje, wamesema kwamba Raska Joy wanaishi naye vizuri na yani hawana neno la kusema kwamba huyu jamaa yuko peace sana.
One love, yani. One love, my brothers.
Da, ise tatizo message, alafu na macho yangu kidogo hayaoni. Message zinakuja, maandishi ni madogo sana. Nakwambia hilo jengo nadhani limetelekezwa na wenye nalo, kwa kuwa maji huwa yanajaa hata mvua ikinyesha kidogo tu.
Jengo. Yes. Yes, it's not that, it's not, he doesn't lie it. It's the truth, but some people, they collect it.
Nenda kwenda Dubai. Nenda kwenda Dubai kufanya kazi au kufanya nini?
That's the truth, brother, you're talking. But some people, they collect it.
Kurelax huwezi.
500 a days, they collect it from me.
Labda katembee.
So I must give to them. Of course, I want to live in here.
Kazi zipo za ndani za nini nategemea. Ndani huwezi. Haya haya. Haya jamani, hapa ndio naona tuishie hapa, na leo tutakuwa tuna kipindi cha kurusha kwa sababu tumechelewa kidogo. Au tokee dadangu, sasa nitakuchukua kwa kwako. Ukitaka nikuchukue nitakuchukua. Sema nikuchukue. Kama hutaki siwezi nikakutoa. Mimi natoa chumbani kwa Raska Joy. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa ndio tuko kwenye ghetto, lakini japo halionekani vizuri na giza linaingia, lakini ndio chumba ambacho anachoishi Raska Joy. Nitakata kidogo simu yangu hapa kwa rekodi. Nitaka nionyeshe mlango wa kuingilia, subiri. Hapa ndio anapoishi Raska Joy hapa.
Ndo Manisefu hapa tunafunua bati hapa Manisefu.
Kizingiti hicho, una kizingiti hicho.
You can see this according to the water never come inside. That's why they put this block around here to block the water.
Humu ndo anapoishi Raska Joy humu. Humu ndo anapoishi Raska Joy.
Yes, Manisefu.
Kwa hiyo kama tuweza kumsaidia kwa vyovyote basi insha Allah hamna neno. Tuko pamoja kama unavyoona hapa sehemu jinsi ilivyo. Hii ndio ghetto. Hiyo ndio nyumba ya Raska Joy. Huo ndio mlango unapoingilia, hamna mlango hauna kitasa huo.
Hauna kitasa wala hamna bawaba hapa. Yaani hapa tuna
Watoto mjambo? Marhaba, mnamjua Raska Joy? Eh? Huyu mnamjua kwa jina gani?
mnamjua Mkolongwa? Mkolongwa mnamjua?
Huyu anaitwa nani?
Mkolongwa.
Eh? Mnampenda?
Ya, Mkolongwa au sio? Ndio jina langu Mkolongwa. Unajua Manisefu kwa nini anaita Mkolongwa? Yaani yule mtu mkubwa, mzee Mkolongwa, yani Kiswahili.
Okay. Basi tunaishia kwa hapa kwa leo kurekodi. I think kesho inshallah tutafanya kipindi na Raska Joy pia. Subiri nisome message kwa sababu nilikuwa na simu mbili, nyingine kuna rekodi na huku nimeshika simu, kwa hiyo nakuwa nashindwa kuongea pia. Kusema kweli alhamdulillah nimeguswa kinamna moja ama nyingine kwa issue ya Raska Joy, maisha ambayo yanayopitia Raska Joy, maisha ni magumu kwenye chumba chake. Hapa naonekana Raska Joy. Ikiangalia inaonekana hapo mbele.
Nakuona.
Hapo fresh.
Nakuona.
Maisha ambayo nahisi Ras Kajoy ni maisha magumu katika ghetto ambayo tumefika hapa, chumba ambacho hakifai kulalia binadamu. Kama utaguswa kinamna moja nyingine, basi utaniona, namba ziko hapo, tutakuandikia namba chini kwa ajili ya kumsaidia Ras Kajoy. I think leo hatutakuwa na kipindi, tutarusha picha yake hii ya Ras Kajoy, lakini tutatafuta muda maalum kwa ajili ya kurusha pia. Tutatafuta muda maalum kwa ajili ya kurusha pia.
Inshallah.
Au sio Ras Kajoy?
Yeah, man.
Kwa hiyo tuishie hapa huku, subiri nimalize kurekodi hichi.